Kwenye kubwa kuliko tuko na story ya Muki, anasema kwamba hajawahi Msami Baby hajawahi wala hana uwezo wa kumlea. Hii ni badala ya zile tuhuma za Msami Baby kusema kwamba ameshawahi kuwalea makomando, I mean Freddie Wayne pamoja na Muki.
Yeah, sure. Pamoja na Muki.
So Muki anafungua kupitia E News East Africa TV kwamba hajawahi kulelewa na Msami Baby.
Yeah.
Na to make things straight ni kwamba alishawahi tu kwenda nyumbani kwake kumsalimia tu, yeah, lakini sio kukaa.
Yeah, sure. Kumsalimia. Umeona eh? Ah, yeah, sure. Na hapo ndipo ambapo Msami Baby maybe alihisi kwamba jamaa ana shida yani. Umeona? Oya, kwenye E News bana, Muki anafunguka zaidi. Right.
Yeah.
Kokoto limekubali, kokoto limekolea, mzee wangu, mamilioni yanawekezwa kwenye kichwa.
Yeah, watu hatari, watu wanajua kucheza na vichwa vya watu. Yeah.
Bwana, sasa tukiangalia ili kokoto afu tukaja tukarudi nyuma siku za karibuni bwana, tukutana na Msami. Ndugu yangu, kumbe ushakage kwa Msami, amewalea sana pale. Makomando, Msami amewalea sana. Hivi mtakuja kumpa zawadi gani yule jamaa?
Nimecheka sana kwanza, na afu na wewe bado unanichekesha tena. Sijui nianze wapi. Ana uwezo wa kunilea mimi. Kwa sababu mimi na majukumu makubwa kushinda hata yeye. Yeah, kwa hiyo hawezi kunilea mimi. Amejiongelesha tu. Labda amejiongelesha kwamba labda kuwafanya mashabiki wamuone yuko kwenye nafasi gani, lakini hana uwezo huo hata kidogo.
Sasa mmekaa pale kwake zaidi ya miaka zaidi ya mitatu, na sio kwamba mlikaa labda eti sijui labda mliamua mkae wote, ni kwamba mliishiwa kodi, kwa hiyo mkakimbilia kwake.
Ndio maana kumbe wasanii au wanamuziki tunashindwa kutembeleana, kusalimiana kwa sababu ya staili kama hiyo. Mtu unamtembelea, yaani unamtembelea unaenda kumsabai, kumjulia hali yake, labda hata umuokoe. Inawezekana ana tatizo la kifedha, uende pale ukamuokoe. Unajua mgeni karibu, mwenyeji apone. Ndio mimi nilifanya hiyo hapo. Kwamba najua sasa hivi tumekuwa watu wazima, kwamba lazima tunaenda ukingoni, yani finali uzeeni ujue. Kwa sasa nahisi labda katika kumtembelea ameigeuza. Mimi napenda sana kuwatembelea washikaji zangu, haswa pia wanamuziki wenzangu. Sometimes najishtukia kwa staili kama hizi. Umeelewa? Yeah, lakini mimi sijawahi kuishi kwa Msami. Yaani short ndio hivyo, sijawahi kuishi kwa Msami wala kwa msanii yote sijawahi kuishi. Mimi ninaishi mwenyewe. Yaani naenda huku naenda huku, lakini dakika mwisho naishi kimpango wangu. Mimi niko lazima nikalale hata baharini, yani kesho. Kwa mfano kama nikisha kodi niko lazima nikalale hata Coco Beach, lakini mtu yote asijue. Lakini sio kwenda kuishi kwa mtu.
Ila sio kwa Msami.
Hapana, amejiongelesha tu bwana wewe chukulia tu kama ameongea tu, alikuwa hana cha kujibu au cha kuongea.
Fred ameshakaa hapo kwangu mimi. Hapa kwangu alipokuja Fred ameshakaa. So Fred Muki ameshakaa hapo. Amelala hapo. Sio kwa sababu amekuja kutembea, kwa sababu hana kodi. Kakiongea shit au talk vitu vingi sana. Sio, umenielewa? Amekaa hapo, amelala hapo. Kaacha boxer yake hapo, ukisimamisha inasimama. Yaani ukisimamisha inasimama, imeganda.
Amefika mbali, anasema mpaka nguo zenu za ndani zingine mmeziacha pale, zimeharibika, zimechoka mbaya.
Unajua yule pale, ngoja kwanza mkoseme. Yule pale unajua Fred ndo mwanae yule. Umeelewa? Mimi hata sijui naingiaje hapo. Unajua Fred ndo mwanae sana, na mimi Fred shai kumwambiaga bwana wewe wana wako na Msami huo shauri lenu. Mtakuja kutolea na masiri ambayo mimi mwenyewe siyajui. Sasa sijajua mimi mwenyewe nimecheka nikaona kumbe Fred kaacha kiboxer kule.
Makomando, mmeacha mavazi yenu kwa Msami,
Unajua nimecheka anavyoiongelea serious kwamba Fred, kwa hiyo nikawaza Fred vile alivyo kwa boxer yake ipoje, aliacha inasimama. Kwamba ina maana haifuliwi au unajua kuna vitu vingine vinachekesha. Ila utu uzima mimi nakwambia kweli kunavyozidi kukua akili nazo zinapotea, zinapungua. Sasa siko kwa nini sasa kasema hivyo? Kwamba boxer ya Fred imesimama imekomaa kama chuma.
mmeziacha pale, inabidi mkazifate.
Sio mmeziacha, mimi sipo. Mimi sipo hapo. Mimi mwenyewe nimelikutia tu kwenye interview. Kama unajua nilivyoiona nikacheka kidogo. Nikasema aisee bwana kweli ni vichekesho. Ila mimi nawashauri Fred na Msami wafanye mziki.
Yeye Msami afanye muziki kwa sababu ana uwezo wake na pia Fred ana uwezo. Kama sasa hivi Makomando ilivyo kwamba kama mimi Muki ninavyofanya kazi zangu hapa, kama nina collab kubwa sana ambayo sasa hivi inafanya vizuri Rasco na Muki, inaitwa Mungu Baba. Kwa inafanya vizuri, nimeonyesha uwezo wangu wa sauti. Na pia mimi mwenyewe pia nakaribia kutoa kazi yangu muda si mrefu. Mimi sasa hivi nishaanza kufika mpaka Uganda, nimepokea video yangu ipo Uganda, sasa inafanya vizuri. Tokoloza kama watu wanajua, nilitoa mwaka jana ni mwezi wa 11. Kwa hiyo ni nafanya hivyo. Kwa hiyo Msami na Fred waache kuambiana masuala ya boxer. Leo Msami kasema boxer, sijui Fred atakuja kusema nini, ndio kinachoendelea. Kwa hiyo wafanye mziki, waaminishe mashabiki kwamba wao wanafanya mziki. Fred anaweza, Msami anaweza. Kwa hiyo wafanye mziki.
Ukiachana na hiyo kitu bana, kitu kingine ambayo ameshare na E-News, yes, kubwa kuliko pande za Bongo, Muki anasema kwamba Bongo bana, kumejaa na unafiki sana hasa kwa wasanii, na ndio maana yeye hana washikaji wengi ambao ni wasanii, na ndio maana maneno kama ya Msami Baby anakuwa anakwenda viral kwamba wewe alikuja sijui akafanyeje nini wakaacha na boxer, umeona vitu kama hivyo vinakuwa vinaenda viral sana.
Yes. Yeah.
So unafiki bana ndio kitu ambacho amekipigania zaidi kupitia E-News kubwa kuliko Muki.
Hivi wewe Msami sio rafiki yako eh?
Mimi sina ushikaji na Msami. Kwanza sio Msami, mimi sinaga ushikaji sana na wasanii wenzangu. Mimi napenda sana kuwa peke yangu. Ila tu napenda kushirikiana nao kazi. Na mimi napenda kuamini. Kwa sababu ya vitu kama hivyo navikwepa.
Utaki bana kuwaza oh nilienda kwa huyu hivi kawa hivi.
Inategemea sana ni, lakini ninajikwepeshaga sana mimi kuwa karibu. Unajua wasanii wa Tanzania wengi bado unafiki yani ni mkubwa sana. Na ni mtu, yani mtu ana, yani short bado unafiki ni mkubwa sana. Kwa hiyo tuko, yani tunachekeana kinafiki. Yani uwe makini sana unapokuwa na rafiki yako msanii. Kama mna role pamoja basi na mimi ukinikuta unajua na role na msanii mwenzangu. Yaani jamaa unajua tumeshashibana, yani tumechunguzana sana, ni kila mtu. Yaani mimi naweza kukutuma wewe, unaweza ukanituma mimi. Sio, umeelewa? Yaani kwamba kwa mfano kama mshikaji wangu na role naye sana, ambaye mimi muda wote siwezi, najua huyu kabisa huyu, yani labda amepitiwa na Mziwanda. Umeelewa? Nuni mwanangu ni Nuhu anaweza kuniambia vitu vyake ni kabisa, unajua na yeye anajua kabisa nikimwambia Muki hivi vitu vitabaki kwa Muki tu. Mtu kama mdogo wangu Rasco. Unaelewa? Rasco naweza nikaroli na tayari nishamuona ni kabisa. Yaani kwamba naweza kuroli naye kwenda naye huku hivi kama labda nikapiga hata mitungi labda mitungi asi akaibsili kabaki kwake yeye tu. Ambaye sijui kesho na kesho kutwa mmekwazana kidogo tu akaanza kutoa kibao, hapana.